Chagamba, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, hatukijui tunachokifanya. Yaani hatukijui tunachokija kuangalia. Umeona huyo huyo Jean Charles Ahoua akakataliwa goli lake halali, so offside ile.
Ile sio offside Miraji.
So offside. So
Kitu kimoja. Hivi unahisi kabisa ya kwamba Matola hastahili kupewa timu? Mbona vigezo anavyo?
kabla tujafikia kwa Mohamed Bajaber, kwanza tuanze na Dese. Kitu alichokifanya.
Sema kwamba ile haikuwa penalti ambayo waliipata Yanga goli la kwanza. Kweli? Uzi wanakwambia kwamba wapo wachezaji ambao hawastahili kuvaa jezi ya Yanga.
Hawa wachambuzi wanafiki, achana nao.
Kwa nini?
Azam anaenda kuchukuliwa, baada ya kishachukuliwa Azam, mwenyekiti tangaza tarehe ya uchaguzi.
Tunataka uchaguzi.
Mitano tena kwa kishuka. Sijui unanielewa Chagamba. Tuletewe kocha haraka, huyu hatumuelewi huyu. Leo hii tunamuimba Matola kwa sababu nini? Mona goli la Mohamed Bajaber.
Mchezaji wa Mbeya City alipewa baada ya kuonekana kama amekicheza hiki.
Mayanga.
Ilikuwa sahihi.
Pinipini Kamara kidogo tu hapo watu wafanye ai.
Wamalizie kikao kizito.
Hey, kikao kizito iliyocheza ligi michezo minne. Mona na Yanga iliyocheza ligi kuongeza mchezo wa tano, yani manake jana ni Yanga ile ile. Na ukitaka kuamini Chagamba on target na faida, kaliangalia goli la Mohamed Bajaber.
Pale Miraji.
Ule mpira wala mara ya kwanza. Yaani uongozi unachukuliwa na Yanga mara sita afu bado upo uongozi ule ule.
Kivipi?
Ndio kwa mara ya kwanza. Alisema Prince Dube hastahili kuchezea Yanga. Hastahili kabisa kuchezea Yanga, yule anatakiwa aondoke kabisa dirisha dogo. Mashabiki wa Yanga nyuma wanapiga makofi. Hey, kweli. Prince Dube kaenda kufanya maajabu Zanzibar mbele na FAR Rabat. Huyo huyo kageuka. Huyo ndo Dube huyo.
Niko stesheni asubuhi mapema kabisa. Miraji, nimekuta jezi za Simba zimevaliwa nyingi. Mmepinti saa ngapi zile Bajaber hapa hiyo?
Mohamed Bajaber.
Nakumbuka kuna kitu ambacho Miraji aliwahi kuniambia kuhusiana na mchezaji Bajaber, akasema ya kwamba wale ni wachezaji ambao wanatembea na bahati zao. Ukiwa nao wewe mambo ya ubingwa kwako ni kitu cha kawaida. Mchezaji ameonyesha bahati yake jana ndani ya sekunde 15, tachi ya kwanza goli super sabu. Lakini jana nikukumbushe, Miraji alizungumza hichi kitu, nataka nikupe ukione.
Sisi ninavyokuambia, wasubiri leo na Mbeya City, kesho angalia hapo tutavoamka kijiweni.
Tofauti.
Gambo le Morris Abrahamu.
Hatari.
Mimi alichonifurahisha Matola, ule mfumo wake ule. Unajua? Huyu Dimita alikuwa anatuchelewesha hivi. Umeona? Huyu Dimita alikuwa anamkosoa.
Kwanza mnazisha wachezaji mlikuwa mnawaimba.
Alikuwa anamkosea huyu.
Kesho
Utasikia angalia, umemwona Morris kama kuna kitu kaongezeka hivi. Unajua Matola.
mpeni timu basi mazima.
Sasa goma linataka kumwagika hapo Benjamin Mkapa na Azam hapo. Oh, ule mgoli aliopiga soa. Unajua yule Dimi, unajua Pantev ujue alikuwa
Hapo mshasahau.
hapo kipindiko Matola kawaka, si ndio? Ndani ya siku mbili tatu naenda kutangaziwa kocha na hilo the Brazilian hilo.
Limeshuka.
Hilo limemfundisha kaka hilo. Mbona
Moja kwema.
kama kawa na makocha wangu.
Shwari.
Alhamdulillah.
Upo?
Nipo mzee wangu.
Nimekumbuka ile kauli yako ya jana kwamba mchezo ukiisha watu watakwambia Morris Abraham Pantev alikuwa anamkosea kidogo. Nimeiona hiyo.
Chagamba. Nikwambie kitu mwanangu. Sisi mashabiki wa Simba hatukijui tunachokifanya.
Ukijua mnachokifanya vipi?
Hatukijui.
Kivipi yani?
Kweli mimi nakwambia Chagamba.
Kivipi?
Kwanza mimi nimefurahi mchezo wa jana tumeshinda.
Ndio Mbeya City kafa.
Wala tusifichane. Kule ndio sehemu sahihi ya kwenda kuweka nguvu zetu.
Ligi kuu.
Ligi kuu.
Ndio.
Na tukichukua ligi kuu, akili zetu zitatulia sana.
Akili zitatulia.
Sana sana Chagamba. Sijui unanielewa.
Ndio.
Chagamba, miaka minne ni mingi sana kwa ukubwa wa Simba.
Mfululizo.
Kuto kufanya vizuri kwenye ligi ya ndani. Hiyo ni hatari.
Minne mfululizo.
Hiyo ni hatari. Kwa hiyo hizi sehemu nyingine tuchukulie kama vile michezo ya kirafiki ambayo tunahitaji ule ushindani kwenda kujiandaa na ligi ya NBC.
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye ukweli na sehemu ya kuwekeza nguvu tunatakiwa tuwekeze kwenye ligi ya NBC.
Ndio.
Mimi nimefurahi jana timu imeshinda goli 3.
Ndio. Goli tatu. Safi kabisa.
Na mimi goli 3 kwangu mimi ndio nyingi.
Ndio nyingi ndio.
2 kwangu sio nyingi, 1 sio nyingi.
Ndio.
3.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Alafu sasa 3-0 na tumetengeneza nafasi nyingi.
Na mpira mwingi.
Na mpira mwingi. Mpira Ujiji.
Pila Matola.
Pira Matola, pira Ujiji.
Ndio.
Chagamba, sisi mashabiki wa Simba hatukijui tunachokifanya.
Hemu watafasiriwa na kusikiliza sasa hivi.
Mimi mchezo wa jana nilijua ndio sehemu sahihi ya kwenda kufikisha ujumbe kwa viongozi wetu.
Kivipi sasa?
Sijui unanielewa?
Kivipi?
Chagamba, sisi tunaona hata Ulaya mashabiki wanajitokeza uwanjani, lakini wanabeba mabango ya amani, wanafikisha ujumbe wa amani. Nini wanachokihitaji?
Ndio.
Hawasusi kwenda uwanjani.
Ndio.
Umeona? Wanajitokeza uwanjani, wanachukua mabango yao, wanaandika kile wanachokihitaji wao. Ni amani tu. Umeona? Kwa sababu mchezo wa jana dunia inaona.
Ndio.
Dunia inafanya nini?
Inaona.
Dunia inaona. Kwa hiyo Chagamba, unavyobeba mabango ya amani, ujumbe unafika.
Mabango ya amani.
Alafu tambua kitu kimoja. Ule ujumbe, umeona? Ule ujumbe ambao mimi ningependekeza ungefanyika jana. Si ndio? Chagamba, ungefika kwa sababu gani? Jana viongozi wengi waliokuwa uwanjani ni upande wa wanachama, yani wale ambao waliochaguliwa.
Wale wa upande wa wanachama.
Sio wale wa kuteuliwa kwenye upande wa bodi, hapana. Umeona wakina Isa Masudi umewaona pale wanachekelea. Sio wanachekelea kwa ajili ya matokeo.
Wanachekelea nini?
Karata zao wamezichanga vizuri. Mimi si nilikwambia. Karata ya kwanza nilikwambia anaenda kujifichia kwa Dimita. Na kweli. Karata ya pili nilikwambia Chagamba nguvu kubwa itaenda kutumika kwa Mbeya City. Ni kweli. Karata ya tatu nilikwambia Chagamba mchezo wa leo watu ambao wanaenda kufunga yale magoli ni vipenzi vya wana Simba. Nitajie jana mchezaji gani kafunga sio kipenzi cha mwana Simba? Nitajie yupi?
Soa, Abrahamu.
So akaenda kuua kiki ya Dube. Abrahamu ndo kipenzi chetu. Mohamed Bajaber ndio usiongee kabisa. Haya, mada ya leo ni ipi?
Bajabili.
Haya. Hey. Sasa anaenda kuchukuliwa zamu. Haya, mwenyekiti, taja tarehe ya uchaguzi.
Watu wakakuchagua tena.
Mpe mitano tena. Wanajua karata zao wanazichanga vipi. Nilikwambia Chagamba, kuondoka kwa Dimita hawataki kwenda kufungua tena kifungu wanachama mashabiki, kwa sababu ilifika hatua sisi tulikuwa wanasheria, sio wanachama tena.
Mshakuwa wanasheria. Sio wanachama.
Kila mtu anajua ibara ya 6, anajua ibara ya 2. Umeona kifungu fulani mwenyekiti kinampa uhuru, kifungu fulani mwenyekiti kinamnyima uhuru. Ushanielewa?
Kila mwanachama.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Nikakwambia kuondoka kwa Dimita wanahitaji lawama ambazo, umeona? Yaani lawama ambazo sio za mkutano. Wanahitaji lawama ambazo mmeenda kujifichia kwa Dimita. Yaani wale kile wanachokifanya wanakijua. Kilitokea nini?
Kete zile za sogeza.
Sasa leo hii Matola apewe timu, baba apewe timu. Matola si apewe timu?
Mbona kuna mtu kanuna huko?
Tunacheza mechi na Fountain Gate pale.
Ndio.
Tunacheza mchezo na Fountain Gate. Fountain Gate wakiwa kwenye hali mbaya. Tumeshinda goli ngapi?
3.
3-B.
3-0.
Kocha alikuwa nani?
Selemani Matola.
Selemani Matola.
Ndio.
Katoka na Fadu pre-season huyo. Umeona? Kwa nini hatujamuimba pale timu apewe tukasema tuleteni kocha haraka?
Unachomaanisha nini Miraji?
Apewe timu Matola.
Apewe.
Timu si atakapewe Matola, apewe Matola. Chagamba, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, hatukijui tunachokifanya. Yaani hatukijui tunachokifanya.
Nyie si mnataka
Lakini mimi nakwambia Chagamba, kama tungekuwa tunakijua tunachokifanya, yaani ile nyongo yetu ingetoka mapema sana. Chagamba ndio kwa mara ya kwanza toka hii nchi ianzishwe. Sijui unanielewa?
Ndio.
Uongozi haubadiliki kupitia dabi.
Haubadiliki kupitia dabi.
Kupitia dabi, matokeo ya dabi. Kwa mara ya kwanza. Yaani uongozi unachukuliwa na Yanga mara 6 afu bado upo uongozi ule ule.
Kivipi?
Ndio kwa mara ya kwanza.
Kwani Miraji, kwani kuna shida?
Sasa kama wanaweza kuibalance pressure ya dabi, washindwe kuibalance pressure hii? Hii si jambo dogo hii.
Ngoja, yani ngoja. Koka.
Umepigwa kwa Dimita, umepigwa matokeo goli 3, umepigwa kwa Mohamed Bajaber. Haya, Azam anaenda kuchukuliwa.
Oh, ngoja Miraji, ngoja.
Baada ya kichachukuliwa Azam, mwenyekiti tangaza tarehe ya uchaguzi.
Tunataka uchaguzi.
Mitano tena kwa kishindo. Alafu Matola apewe timu.
Miraji, hebu tuzungumze kwanza zile dakika 90 za jana. Kwanza za Simba dhidi ya Mbeya City. Magoli matatu yalipatikanaje kwa upande wenu ninyi? Mbeya City walifeli wapi? Kulikuwa kuna matukio mengi. Ndani kuna red card humo ndani, faulo zilikuwa ni nyingi, lakini Mbeya City kuna kipindi ambacho pamoja na kwamba walikuwa ni pungufu tayari, kuna kitu ulikuwa unaona wanakitafuta hasa mwanzoni kabla hamjaanza kuwafunga pale.
Chagamba, ukifuatilia michezo yetu sisi Simba, tunapocheza ligi, tunapocheza Champions League, Ndani ya dakika 15 20 mpaka dakika 30 tunacheza kwenye ubora sana.
Hizi za mwanzoni.
Kwenye ubora sana. Na tunatengeneza sana nafasi.
Ndio.
Umeona? Unaweza ukasikia Simba kashinda goli 3.
Ndio.
Lakini hiyo mechi ukienda kuirudia Simba anastahili kushinda goli 7. Na kwenye zile 7 hapo ushapunguza magoli kama 4 wamekosa. Weka 7. Sijui unanielewa?
Ndio.
Mbeya City ni ngumu sana Chagamba kupishana na Simba kipindi ambacho Simba hana goli. Ni ngumu Chagamba. Sijui unanielewa? Ni ngumu. Umeona? Kwa hiyo kwa mfumo ulioingia nao Mbeya City, umeona? Kati kuwa watu 4, umeona chini kuwa watu 6. Ni mfumo sahihi.
Yaani ajilinde zaidi.
Ajilinde zaidi.
Ndio.
Ndani ya dakika 45 kama anaenda kupata suluhu, kipindi cha pili Simba ataingia kwa paniki.
Ndio.
Kwa hiyo malengo yalikuwa mazuri tu. Malengo Yalikuwa mazuri sana.
yalikuwa mazuri.
Na angalia hata jinsi walivyokuwa wanazuia. Walikuwa wanazuia kwa heshima. Umeona, wanajua hatari ya Mpanzu, wanajua hatari ya Jean Charles Ahoua. Umeona kama tusisababishe faulo za karibu ni hatari. Wanajua hatari ya Soa, ya Morris Abraham. Kwa hiyo walikuwa wanajitahidi kupambana na watu, si ndio? Wasivunje ule mstari wa mwisho.
Ndio.
Umeona, na wasilazimishe nafasi sehemu hakuna nafasi. Hilo jambo walikuwa wanalijua.
Ndio.
Lakini Mpanzu unamuona jana. Umeona, alikuwa analazimisha iko kitu. Sehemu hakuna nafasi analazimisha nafasi.
Ndio.
Ila shida ya Mpanzu hapigi on target.
Hiyo tu. Off target anazo nyingi.
Off target anazo nyingi sana Mpanzu.
Ila on target.
On target shida. Lakini vile vile kulazimisha nafasi sehemu hakuna nafasi. Mpanzu ndo shughuli zake. Morris Abraham ndo shughuli zake. Kwa hiyo Mbeya City walijua. Ndio maana waliweka mistari miwili. Umeona? Hawa watu ambao wanaanza juu ni wanne, manake kwenye ule mstari wa kati. Manake wanakopo kwenye dimba lao la chini.
Ndio.
Umeona? Hawa wa chini wawe sita. Kwa hiyo ukiangalia hata jinsi wanavyotoka, wanatoka kwenye idadi nyingi kwa sababu walikuwa vile vile wanakaba kwa idadi nyingi.
Ndio.
Umeona? Na hata kwenye kutoka hawataki kutoka kwa mipira spidi. Wanajua tukiondoka kwa mipira spidi.
Mashimo huko.
Umeona? Na ukubwa ule uwanja tukiacha mashimo. Kwa spidi aliyokuwa nayo Mpanzu Morris Abraham, mechi inaweza ikaisha ndani ya dakika 5. Na ukija kuangalia ni kweli ndani ya dakika kadhaa sisi tumetengeneza nafasi ngapi?
Ndio.
Tumetengeneza nafasi nyingi Chagamba kabla tujapata goli. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunawapushi jinsi tunavyotaka sisi. Kushoto wanaenda, kulia wanaenda, kati wanakwenda. Kwa hiyo ukija kuangalia Chagamba zile goli, umeona sisi tulipushi sana, tuliwalazimisha Mbeya City. Kama sasa hivi sisi tunataka goli. Angalia goli la kwanza, utulivu aliofanya Mpanzu.
Ndio.
Na utulivu aliofanya Morris Abraham. Ndio maana mimi nampenda mchezaji anaopiga on target.
Lolote linaweza katokea
Lolote linaweza likatokea. Sijui unanielewa, utulivu aliofanya Soa, umeona kunusa ile hatari.
Lakini Miraji hao wote walikuwa washakosa nafasi nyingi ujue.
Washakosa nafasi, lakini Chagamba tunahitaji matokeo. Unapokosa nafasi usikate tamaa. Unatengenezewa nafasi, nenda kajiulize, nilikosaje ile nafasi? Umeona? Jean Charles Ahoua. Na ukija kuangalia, umeona huyo huyo Jean Charles Ahoua kakataliwa goli lake halali, soft side ile.
Ile soft side
Soft side. Soft side. Goli lake la halali kabisa.
Tena clear.
Clear kabisa, wala halina shaka lile goli.
Goli lilikuwa na vitu vingi.
Goli la halali kabisa. Ila ndio hivyo. Malazimeni wetu, marefa wetu, ndio vilio vyetu Chagamba siku zote. Yaani kupata ile haki kabisa, yani hata 70%. Sio 100, 70 haupati.
Miraji, kuna tukio la kadi nyekundu. Mchezaji wa Mbeya City alipewa baada ya kuonekana kama amekicheza hiki.
Mayanga.
Ilikuwa sahihi ile.
Mayanga. Ile ni sahihi Chagamba.
Ile sahihi.
Chagamba, Marc Vivian Foe, umeona? Kapoteza uhai akiwa amesimama, akiwa uwanjani. Amekuwa akiwepo
uwanjani, amesimama.
Si ndio? Chagamba, kifo cha Marc Vivian Foe, tuchukulie angeenda juu na mtu kwenye kupambana naye, alafu yule mtu angefungua kiwiko kama alivyofungua Mayanga, umeona, kwa mligo. Chagamba, nani asingeelewa kile kiwiko ndo kimempotezea maisha yake?
Hakuna mtu, kila mmoja
Chagamba tunasisitizwa sana, au wachezaji tunawasisitiza sana, wapendane. Umeona, hata kama wanapokuwa wapinzani ndani ya dakika 90, jali afya ya mwenzako. Sijui unanielewa?
Ndio.
Unavompiga mwenzako kiwiko pale, misuli tayari ishachemka.
Umeweka hii hapa.
Umeweka hii hapa hii.
Amenyooka.
Labda ule msuli ulienda kuugusa mshikaji wangu sio? Ndio unakuja kushangaa mtu anapata, umeona, anapata homa ya akili.
Umeme umekata.
Umeona, umeme umekata.
Umeona? Kwa hiyo ule ushamba alioleta, kauleta ushamba sana. Alafu ni mchezaji ambaye anajua pressure ya Simba na Yanga kwenye ndani ya dakika 90. Yaani kucheza na hizi timu. Mayanga anajua. Umeona? Alishakuwepo Simba, anajua ukubwa wa Simba, kashacheza na Mungo, kazunguka timu nyingi. Umeona? Kabla hajaja Simba kashakutana na Simba. Pale kuna wachezaji kibao hajawahi kucheza na Simba.
Ndio mara yao ya kwanza.
Ndio mara yao ya kwanza, lakini unakuja kushangaa yule kiongozi ndo anaenda kuwadondosha wenzake. Alafu kwa upuuzi tu wa kishamba. Ule ushamba Chagamba.
Kwa hiyo ile ilikuwa red card ambayo ilikuwa ni direct.
Ya moja kwa moja. Tena ya moja kwa moja. Na mimi kama ningekuwa ndo kiongozi wa bodi ya ligi, yule michezo mitatu namfungia.
Yaani mitatu.
Mitatu na ile red card miwili mitano, kaa pale. Iwe onyo kwa watu wengine. Lazima Chagamba, hujali afya mwenzako.
Ndio.
Tunajua mpira una matokeo ya ajabu, tunakubali. Lakini Chagamba huyo huyo unaomfanyia hivyo, kesho na kesho kutwa unaenda kukutana naye timu moja. Kesho na kesho unaenda kukutana naye timu moja.
Utacheza naye tena.
Haya ndio ushamfanyia tukio kakaa nje mwaka mzima. Na vilabu vyetu unavijua hivi Chagamba.
Ndio mazima hiyo. Kwa hiyo hiyo.
Unavijua hapa Pinipini Kamara kidogo tu hapo watu wafanye ai.
Wamalizie kikao kizito.
Hey, kikao kizito watu, sio kweli bwana. Fainali shirikisho. Tumvumilie kidogo.
Huyu bado bado.
Bado bado.
Alafu huyu anayechukua nafasi pia.
Alafu haya ndio udogo wa Mligo. Alafu dirisha dogo hilo. Alafu ndio umeenda kuthibitishwa bwana Mligo miezi 6.
Ah we, watarudi sokoni.
Alafu watu wakiangalia huku pembeni Nabi Kamara yupo anazima. Malizieni tu bwana kidogo bwana mdogo bwana akajitibie vizuri huyo. Wazao wapo wengi tu. Lazima ujali afya ya mwenzako Chagamba bwana.
Miraji, Simba imekuwa ina jambo moja hivi ambalo mimi nimelichunguza takriban michezo mitatu. Mkimaliza kipindi cha kwanza kama mna matokeo, kipindi cha pili mnaanza mkiwa chini.
Ndio.
Halafu dakika za mwishoni ndio timu inawaka tena. Hii ni kwa sababu hao wanaokuja kipindi cha pili wanakuwa tayari walishachoka, zile sabu zinazokuja dakika za mwisho zinawabusti, ama inasababishwa na nini? Au nimeliona mimi tu?
Chagamba, ule ni mchezo wa mpira. Umeona? Mbeya City kweli walikuwa pungufu na tukawaadhibu kipindi cha kwanza kwa goli 2.
Ndio.
Lakini Chagamba, tambua Mbeya City wanajua ubora wa Simba kuliko sisi Simba kuwajua Mbeya City.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Mbeya City walivyorudi kipindi cha pili walijua kabisa Simba lazima watakuwa wamerelax kwa hizi goli 2. Watahitaji kutufunga muda wanaotaka wao.
Ndio.
Sasa kabla muda ambao wanaotaka wao hujafika, si ndio? Kipindi ambacho tunaona kabisa sasa muda huu hawataki sisi kutufunga, sisi ndio muda ule ule tunawaka.
Ndio.
Sasa muda ule ule tukiwaka wale tutawaharibia malengo yao, kwa sababu hizi timu kubwa ujue zinacheza kwa vipindi ujue.
Ndio.
Hizi timu kubwa Chagamba mara nyingi zinacheza kwa vipindi, na haswa zinapokutana na hizi timu daraja la chini zinatenda kwa vipindi. Oya, ndani ya dakika 7 tumwazibu. Tushapata goli, wapo pungufu. Tuwapoze kidogo, wajisikie nao kama wanatuweza. Oya, dakika 27 tuwake. Umeona? Kwa hiyo Mbeya City walijua kabisa kipindi ambacho Simba wao wanahitaji utulivu, si ndio tunawaka. Na walijua Simba watahitaji utulivu kipindi cha pili kinavyoanza. Ndani ya dakika 15 za mwanzo au 20 za mwanzo Simba hatahitaji goli.
Ndio.
Na hata kama watahitaji goli hatocheza kama kipindi cha kwanza. Watabadilisha moja ya uchezaji. Na kweli sasa kile kipindi ambacho si cha pili tunarudi tuna relax, Mbeya City ndo kawaka, yani alitusoma.
Akawa naye anataka jambo pale.
Akawaka, akawa mtulivu kwenye kuzuia, akawa mtulivu kwenye kumiliki mali, akawa mtulivu kwenye kushambulia. Ndio maana alipiga on target za hatari.
Ndio.
Ndio maana alipiga on target za hatari.
On target za hatari. Kuna moja hivi ya kubwa alikuja kuichukulia hapa.
Ya, alafu sasa ukija kuangalia sisi tulipaniki.
Kwa nini?
Kwa nini hao wapo pungufu afu wanatutawala? Sasa tukawa tunacheza bila mipango. Watu wanakimbia kimbia tu. Hata uelewi nini tunakihitaji. Umeona? Sawa, nafasi tunapata funga. Umeona Mahema kila akipiga mpira off target, huyo Mpanzu ndio usiongee Chagamba.
Off target.
Tuna shida sana Chagamba kwenye kutumia nafasi.
Kuna moja Maema alikunja mpaka
Umeona ile mipira ya kutambaa tambaa pale inaozagazagaa, tupige on target Chagamba.
inaozagazagaa ile. Pale ndo namkumbuka Faisal Salum pale Miraji.
Umeona? Na ukitaka kuamini Chagamba on target ina faida, kaliangalia goli la Mohamed Bajaber. Ule mpira wala hajautuliza.
Kaweka kama ilivyo.
Kaweka, mimi napiga pale on target, lolote linaweza kutokea. Kweli beki kasogea hivi akuja kushangaa mpira ushakatika. Kaugusa na kichwa, lakini tayari ushampoteza ile timing.
Lakini Miraji, hata ile touch yenyewe umeiona, lakini imebadilisha uelekeo ile.
Cha kwanza unamsifu Dese kwa umbali ambao alokimbia. Ile sio haendi kule. Au yani sio mshughulishi kabisa ile shughuli kule. Umbali ule
So mambo yake yale. So mambo yake.
Wakina Janchazi au hawaendi kule we.
Kocha kwanza asifiwe Dese.
Dese. Umeona kwa kujitoa kwenda mpaka kule pembeni. Na ya, umeona na kuutuliza mpira, umeona kwa akili nyingi sana na kunyanyua kichwa na kumwangalia Mohamed Bajaber kakaa kwenye engo gani.
Bado akaamini anarudi nao yule. Yuko wapi?
Umeona? Kabla tujafikia kwa Mohamed Bajaber, kwanza tuanze na Dese. Kitu alichokifanya, umbali aliokimbia na utulivu aliofanya. Sijui unanielewa, kafanya utulivu mkubwa na kapambana kwenye umbali mkubwa. Umeona goli ni zuri.
Ndio.
Cha kwanza mapambano yalionekana, maana yake mtu kujitoa uwezo binafsi.
Ndio.
Cha pili kutulia. Mimi nimepambana kwenye sehemu ngumu. Kwa nini sehemu rahisi nishindwe kufanya utulivu? Ya.
Miraji, ile rekodi mpya lakini ya Bajaber.
Rekodi mpya Chagamba.
Sekunde 15 tu.
Ya kwake, kwa sababu ni mchezaji ambaye anapendwa sana. Yaani katika mchezaji anapendwa kwenye kikosi hiki ni Mohamed Bajaber.
Kabla hata hajagusa mpira. Ndio.
Yaani toka usajili wake utangazwe tu, Mohamed Bajaber watu hawaangalii namba. Yaani unajua Chagamba ile ipo tu Yaani ile ipo tu.
Ile ipo. Yaani hawataki kujua ulifunga magoli mangapi huko.
Yaani ile inatokea tu. Ya. Na kipindi anakuja Mohamed Bajaber tumeona kaja majeraha. Ndio maana hata national team hakuitwa mashindano ya chani. Umeona? Na alipofika hapa tukajua majeraha yake labda mechi mbili tatu.
Ndio.
Majeraha yake alikuwa makubwa. Na yeye mwenyewe alikuwa analazimisha kucheza hivyo hivyo. Lakini watu wakamwambia subiri utacheza, subiri upone kabisa. Kikubwa kumwombea tu dua la kheri, umeona asipate tena majeraha kwa sababu njia yake aliyoianza kaianza vizuri. Ni mchezaji ambaye anaimbwa kabla hajagusa mpira, afu kagusa mpira kafunga, unatarajia kinachoendelea.
Mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza.
Mechi ya kwanza.
Watu walitamani mpira uishie pale pale.
Tangaza tarehe ya mkutano. Tangaza tarehe ya mkutano.
Watu wanataka mkutano.
Matola apewe timu. Tulimkana pale mechi na Fountain Gate. Tulimkana mechi na Fountain Gate na kufa tatu.
Leo mnataka apewe timu.
Umeona? Tumeshinda hizo tena 3-0, Fatu kaondoka. Sijui unanielewa Chagamba. Tuletewe kocha haraka, huyu hatumuelewi huyu. Leo hii tunamuimba Matola kwa sababu nini? Umeona goli la Mohamed Bajaber. Na mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Lakini
Chagamba. Mimi namuomba sana Mwenyezi Mungu tupate matokeo mbele ya Azam. Utabiri wangu ukakamilike kabisa. Umebaki sehemu moja.
moja.
Kutangazwa tarehe ya uchaguzi.
Yaani kwamba mkishapata dhidi ya Azam.
Mechi akishachukuliwa Azam, so akaweka au Morris au Mohamed Bajaber, hata kama hajafunga kapiga mwingi.
Tarehe ya mkutano itaje.
Taja tarehe ya uchaguzi miaka 5 tena kwa kishindo.
Lakini Miraji baada ya kufunga lile goli
Chagamba, sisi hatujui nini tunakihitaji, ila viongozi wetu wanajua nini tunachokihitaji. Ndio maana walienda kuweka nguvu mechi na Mbeya City. Wanajua hawa wanahitaji matokeo tu. Sasa kama tunahitaji matokeo, umeona, na kama tunahitaji kombe, kwa nini mnashindwa kufanya hivyo vitu afu tukakuachieni mlumbane nyinyi wenyewe?
peke yake
Kwa sababu sisi ibara ya sita tuvijui, tunaingia tu kwenye mkumbo.
kwamba ibara ya sita
Yaani maumivu machungu ndo tunaingia kwenye ibara ya sita.
haya matokeo.
Wewe jana umesikia kauli yote kikao cha kiuni? Umesikia?
Hapana, hapana.
Umesikia kanyoshewa kidole kiongozi yote?
Kwanza kule Mbweni pamekuwa karibu kurudi mjini.
Umeona? Wanachekelea jana. Jana viongozi upande wa wanachama, hivyo walikuwa hivi upande wa wanachama. Wakina Isa Masudi, sio wakina nani, sio wakina Dr. Muba, walikuwa hapo hivi.
Kibao.
Sasa waje jifikirie kwa nini wale wameenda? Wale ndio wananyoshewa kidole. Na wanaona kabisa uchaguzi huo lazima tujitoe sasa hivi. Lazima tutumie nguvu.
Kwa kama muda wa kampeni.
Na pale wanapochekelea sio ushindi.
Kwa kama muda wa kampeni.
Pale hawachekelei ushindi. Kete zile zimesogezwa vizuri.
Zinasogezwa. Lakini Miraji, hebu tuzungumze kitu kimoja. Hivi unahisi kabisa ya kwamba Matola hastahili kupewa timu? Mbona vigezo anavyo? Simumpe.
Chagamba, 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 mimi sizungumzii vyeti.
Vyeti anavyo. Mmemsomesha.
Sizungumzii vyeti. Mimi nimeuliza kwa nini Dimita kaondoka.
Ndio.
Sijui unanielewa? Sababu niliambiwa ni mkocha ambaye hata akipewa ushauri lakini anaamini maamuzi yake. Anasikiliza ushauri lakini maamuzi yake yeye anayaamini sana.
Ndio.
Hilo jambo la kwanza. Lakini sio jambo mama. Jambo mama watu wameenda kujifichia na target tunaiona. Sasa kama Dimita hapendi kuingiliwa katika maamuzi yake, haya Selemani Matola nani anaweza kumsikiliza kwenye maamuzi yake?
Ukimaanisha kwamba
Wachezaji mpaka viongozi.
hawezi kumsikiza.
Nani atamsikiliza? Kama hajapelekewa vikosi 7 hapa.
Vikosi saba ukimaanisha nini?
Na juu pale kimeandikwa jina mwenyekiti, mwingine kaimu, mwingine mjumbe.
Kikosi cha mwenyekiti.
Ana karatasi 7 za vikosi. Huyu anza na hiki, anza na hiki, anza na hiki.
Inabidi achanganye au achague kimoja.
Atajua kimoja ndo kinatakiwa hapo. Tena sio kimoja uchukue huku na huku, hapana.
Kama kilivyo kwamba jamaa tutaenda na cha mwenyekiti.
Karatasi moja. Hatakuwa na maamuzi Matola.
Miraji, hem turudi kwanza, mtani wako jana ameshinda goli 2-0.
Ndio.
Akina Sadiki ndugu zako wameteseka sana jana. Lakini moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa sana ilikuwa ni goli la kwanza la Young African. Wanasema watu wengi wanasema, hata hapa mimi nimefika bado watu wanasema kwamba ile haikuwa penalty ambayo waliipata Yanga goli la kwanza. Kweli?
Chagamba, mimi ukiniambia umbali aliokuwa refa ule mpira hajauona, mimi nakubali.
Ndio.
Shansoma, yani kama maamuzi kayafanya kwa uzoefu.
Ndio. Kafanya kwa uzoefu.
Kwa uzoefu yule atakuwa kashika tu. Sijui unanielewa eh? Lakini ukija kwenye uhalisia ule mpira kashika yule beki.
Kashika.
Kashika. Kairudia, yani wewe ile picha ukiirudia itanue. Ile video ile itanue. Si unajua simu zetu ndogo, itanue, yani ongeza ukubwa wa kioo hivi. Utaona kashika kweli. Lakini ukiniambia kwa umbali alikopo refa, eti ule mpira kauona, mimi nakataa.
Hajauona.
Pale kachezesha uzoefu.
Yaani katumia uzoefu.
Umeona na wale? Na wale ujue wana mahakama zao za kuchambua yale matukio ujue.
Wana mahakama zao.
Za kuchambua matukio.
Ndio.
Yaani ile tukio ujue kuna miguu refa anatakiwa hiyo sehemu awepo ujue.
Ili aweze kuliona vizuri tu.
Kuna umbali ujue. Umbali ule haki ya Mungu mimi nakwambia Chagamba. Yule lazima akapigwe masingi. Wewe hapo umechezesha uzoefu, sio kweli. Lakini ukiniambia kwenye uhalisia kule mpira kaushika kweli.
Yule kaushika.
Kaushika kweli. Mile video nimerudia zaidi ya mara 8. Na hata sasa hivi asubuhi nimeirudia. Na hata ukitaka nikuoneshe ninakuonesha hapa.
Au Miraji sema namna hata alivyofuata ule mpira bora.
Chagamba nisikilize, ule mpira kashika. Awe kaufuata kwa kunyata au kaufuata kwa kukimbia, ule mpira kaushika. Ila kwa refa sehemu aliyokuwepo yeye, alipokuwepo yeye kwa ule umbali, kaeka penalti kwa uzoefu.
Ile penalty ya uzoefu.
Lakini kushika, kashika kweli.
Hata mimi ningekuwa refa yule mchezaji alifanya hivi.
Kashika kweli. Lakini mimi nakwambia kitu kimoja Chagamba. Yanga kacheza ligi michezo 5.
Ndio.
Chagamba, Yanga iliyocheza ligi michezo 4, mona na Yanga iliyocheza ligi kuongeza mchezo wa 5, yani manake jana ni Yanga ile ile.
Ni Yanga ile ile.
Ile ile.
Kivipi yani?
Ile ile. Hii mitano ya michezo 5.
Kivipi?
Alikuwepo Romain Folz na huko kocha wa sasa hivi kwenye ligi Yanga ile ile. Mimi Yanga tofauti naiona Champions League.
Ina maana ni hii ambayo imecheza michezo ya ligi kwa kubadilisha makocha.
Hii michezo 5 ya Romain Folz na huyu mchezo wake ndo wa kwanza huu.
Na huyu inafanana ile ile.
Ile ile Yanga. Ile ile.
Lakini kuna lingine
Yaani ile ile na Pacome kwenye maamuzi yake ni yule yule.
yule yule michezo yote
Lakini ukija kuangalia spidi, umeona kwenye kuhukumu, umeona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwenye mapambano, Chagamba Yanga ni ile ile.
ile ile iko chini.
Yaani ipo chini sana. Ila kama wenyewe hawataki kukubali ukweli, wanaisifia kutokana na pointi 3 na tunasimama pale pale, alioshinda kacheza vizuri, sawa, tunakubali.
Inapata pointi 3. Ndio. Ndio.
Lakini Yanga iliyocheza michezo 5 ya ligi ya Romain Folz na huyu kocha wao sasa hivi ni Yanga ile ile.
Ile ile. Miraji wapo
Lakini Yanga tofauti ya Champions League inapocheza ugenini na inapocheza nyumbani, ile ya tofauti baba.
ile ndio tofauti. Hii ya ligi
Baba, nilivyoona Yanga alipocheza ugenini kule, nilijua yule mwamba yule Fountain Gate. Hamna hamna, yani hamna hamna. Zimegonga mwamba 7, umeona kipa kacheza 5, sijui na pira la kumwagika.
alafu zimesoma 5 pa.
5. Yaani niliona Yanga itabadilika zaidi ya kubadilika jana. Lakini nimeona karibuni wachezaji wao wote wametumia. Mohamed Doumbia yule yule tu. Yule yule.
Mohamed Doumbia yule yule.
Yule yule Mohamed Doumbia ambaye tulimuona mchezo wa kwanza tukaambiwa sijui AI.
Celestine Ecua.
Hapana.
Lakini Miraji wapo wanaozungumza kwa
Mbingu na ardhi. Mwanangu Musa Balakonte mechi imeisha. Kazuie ni yule yule Musa. Sijui unanielewa Chagamba.
dakika za kumalizia.
Prince Dube wa Champions League wa ligi, Dube wa ligi ni yule yule. Mpira kama ule wa kutenga, Dube atakufunga. Kwa sababu hata mimi Chagamba katika maisha yangu yote sijawahi kukosa penalti.
Wewe hujawahi kukosa penalty.
Sijawahi kukosa penalti na nimepiga penalti nyingi sana.
Wewe sio kama Ibrahim Bacca.
Hapana, mimi sijawahi kukosa penalti.
Lakini Miraji wapo wanaosema kwamba kuna wachezaji wa Yanga ambao hawastahili kuvaa jezi ya Young African. Mpaka kufikia wachambuzi wanakuambia kwamba wapo wachezaji ambao hawastahili kuvaa jezi ya Yanga.
Wanasema hivyo kina nani? Wao hawa wachambuzi wanafiki, achana nao.
Kwa nini?
Achana nao Chagamba.
Unafikiri wao uko wapi sasa?
Kama sigara kali hao, huko wanawaka wanawaka. Waulize vizuri tarehe hizi mzigo umehesabu.
Ukiona unaongea hivyo nakumbushia.
Kwamba mzigo bado.
Oya vipi na kuaje? Sisi tunaruka na nyinyi tunakanda huku. Waulize vizuri, wachambuzi usiwasikilize Chagamba. Tumeambiwa Dumbia yule AI yule. Dumbia tuliambiwaje?
AI ya mpira.
Tuliambiwa Dumbia ana yaani yule Dumbia kaisaidia tu Yanga yule.
Yaani Yanga yuko kimakosa.
Kimakosa, bahati mbaya. Yule zaidi ya Stephane Aziz Ki. Hatukuambiwa.
Amewaonea huruma Yanga.
Hatukuambiwa.
Amewaonea huruma Yanga.
Boyeli tukaambiwa anafunga hata kwa kichogo.
Akigeuka hivi nyuma imo.
Sasa akigeuka mpira unamfuata mwenyewe Boyeli kwenye kichogo kamba. Yule Kouma yule tukaambiwa wewe, yaani wewe Kouma huyo.
Lakini na mechi ya kwanza Miraji ulimuona Kouma?
Nani?
Alikuvutia mechi ya kwanza.
Nimemuona lakini muendelezo. Kwani shida ipo vipi? Shida muendelezo.
Yaani hawana muendelezo.
Chagamba, kwani sisi tunapiga kelele kwa Mpanzu nini? Mpanzu off target sio leo, Champions League mpaka ligi.
Off target.
Off target. Sijui unaelewa? Yaani mimi ninachozungumzia hapa sio mchezo mmoja, muendelezo.
Yaani kiwango ni kile kile.
Yeah.
Au Miraji
Chagamba, Dumbia ukiweka michezo ya Champions League na ligi mpaka sasa hivi ana michezo mingapi?
Miraji wanasema kwamba hana striker kufunga. Yaani anayemlisha ndo Nancy Dube.
Chagamba, Pacome striker.
Dube afungi So striker. So striker.
Jana kaingia dakika ngapi?
Afu kashinda.
Dumbia akacheza dakika ngapi?
Nyingi kuliko za Pacome.
Aziz Ki alikuwa striker. Max Nzengeli striker.
Hapana.
Chagamba, acha mambo yako bwana wewe.
Kwa hapa tutafute nafasi kumtetea mtu.
Wewe kama unajua unajua, hakuna nafasi ya kumtetea mtu, ila wachambuzi achana nao. Ukiona wanauliza sijui 1 2 3, waulize imesoma.
Miamala.
Wewe waulize hivyo bwana, nyinyi mnakanda imesoma. Kuna mchambuzi alisema Prince Dube, anajiita naye mchambuzi, alisema Prince Dube hastahili kuchezea Yanga. Hastahili kabisa kuchezea Yanga, yule anatakiwa aondoke kabisa dirisha dogo. Mashabiki wa Yanga nyuma wanapiga makofi. Kweli. Prince Dube kaenda kufanya maajabu Zanzibar mbele na FAR Rabat. Huyo huyo kageuka. Huyo ndo Dube huyo. Hiyo ndo Yanga hiyo. Alafu kesho ipo studio huyo. Alafu sasa studio yenyewe ndo anaongoza kipindi. Sasa wewe msikilize huyo.
Ngoja.
Wewe ndo utakuwa una akili mbovu, sio yule.
Yeah, yani
Yaani akili mbovu unayo wewe, sio yule.
kwamba kwanza akamkataa, hastahili.
Oya blaza, pale Benjamin Mkapa, pale Benjamin Mkapa. Yanga anacheza na wale nani wale wa Malawi.
Silver Striker.
Silver Striker. Dube mpaka naomba sabu, umesahau? Mwamba kashika maiki bila uoga.
Ndio.
Huyu mchezaji anatakiwa aondoke. Hastahili kuchezea Yanga. Unaweza kujiuliza yule ni mchambuzi au mshabiki au mwanachama wa Yanga, na watu walimpigia makofi. Alafu Dube akaja kufanya vibaya sana kwenye ligi, akaendelea kusisitiza hastahili tena, hata kuanza stahili.
Huyu hastahili.
Boeli akaja akafunga, akampakulia sana minyama Boeli, na akasema Boeli aanze mechi na FAR Rabat. Bwana Dube Mungu kamshikia mechi na FAR Rabat. Kaweka, kageuka. Huyo ndo Dube, huyo ndo Dube, na hiyo ndo Yanga. Alafu eti huyo kaka studio mimi nimsikilize. Mimi ndo nitakuwa na
Utakuwa na shida ya akili.
mimi ndo nitakuwa nina shida akili, sio yule anaongea, mimi ndo nitakuwa nina shida akili. Kwa hiyo usiwasikilize wachambuzi.
Ndio.
Ukiona wanaongelea kuhusu hilo jambo waulize imesoma
Sawa Miraji. Kwa hiyo tumalize, mko tayari kwa ajili ya mkutano baada ya mechi na Azam?
mechi na Azam? Tupo tayari, tajo tarehe. Na kwa
Ila itategemea na matokeo au?
Oya baba. Hiyo baba zaidi ya force.
Zaidi ya 4C.
Yaani baba hayo maandalizi zaidi ya National Ali.
Draft inaanza, Kingi imeenda.
Yaani hayo maandalizi zaidi ya National Ali kwa sababu ndo kii yao ya mwisho hiyo. Yaani hiyo, yaani tunaona kama sasa hivi sisi Waislamu, umeona tunapofanya mazishi. Umeona pale juu pale, tunajua tukisheka mchanga. Umeona kuna maji pale tunamwagia.
Ndio.
Sasa mechi na Azam yale ndo maji anaenda kumwagia. Lakini kuzika tushazika tayari.
Hiyo tayari.
Ila bado yale maji yale.
Hitimishia.
Yale maji yale kama ya sunna yale. Sijui unanielewa? Ndio mechi na Azam. Sasa yale maji unapataje? Lazima utumie nguvu kubwa. Na sasa hivi wataenda resi mno. Labda mpira tu kaamue matokeo.
Na
Lakini kwenye maandalizi hakuna hata sehemu moja patapovuja, ndio utajua kama sisi tunafanyia na kusudi.
hakuna hata sehemu moja ambapo utaona panavuja, ukimaanisha kwamba wale wajana wale walikuwa wamekaa juu au
Wewe si umeona wamejitokeza wengi? Kwani vidole wananyoshewa nani? Si wale wajana waliokaa juu. Yaani wale watafanya maandalizi, hakuna hata sehemu moja panavovuja Chagamba, ndio utajua sisi tunafanya na makusudi. Yaani Azam labda mpira ukaamue, mimi sikatai. Kama eti Azam ana uwezo wa kumfunga Simba?
Anao.
Hapana, sio kweli. Sio kweli Chagamba. Sio kweli. Azam ana uwezo mkubwa sana kumfunga Simba.
Umeona? Na mechi ya Simba na Azam unaona mara mwisho ilitokea nini?
2-2 naikumbuka.
Sijui unaelewa. Watu walipishana kweli. Na kipindi kile Azam viumbe alikuwa nao wachache, sasa hivi kaongeza tena viumbe.
Kweli.
Watu watapishana sana Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Lakini kwenye maandalizi ya viongozi wa Simba sina mashaka nao kwenye huo mchezo. Kwa sababu ndo anaenda kumwagia maji pale kwenye kaburi sasa.
Huna shida nao.
Washazika. Watu sasa hivi tunamtaka Matola, Mohamed Bajaber, Mo Salah, Mo Salah, Morris Abraham, Soa, mechi 4 goli 3.
Morris Abraham. Wacha wewe.
Unataka nini Shagaba wewe?
Utaambia nini?
Unataka nini?
Eti
Sasa maandalizi yanaenda kufanyika makubwa mno. Haya akishapiga bang, utaniambia mimi. Haichukui siku 5 tarehe ya uchaguzi.
ya mkutano ya tangazo ya uchaguzi.
Sema mkutano nini bwana wewe? Tarehe ya uchaguzi inatajwa.
Kina shemeji wanaiomba wao.
Na kampeni inaendelea na watu, ile bwana ilikuwa hasira tu, panic tu. Kwa imetokea. Hoja hatari sana. Yule Mohamed Bajaber umemtoa wapi yule? Hebu niambie. Sababu unajua Azam alivyokufa bwana. Hivyo Yusuf Kagoma kwani alikuwa anakaa benchi yule? Sababu nini Kagoma? Hebu niambie. Basi tu unajua nyinyi mna panic tu. Unajua vitu vinakwenda vizuri hapo. Vitu vinakwenda vizuri tu hapo. Unaomba utiki hapo.
Hapo unabeutiki.
Vitu vinakwenda vizuri tu. Mimi najua. Mitano tena. Raundi ya pili mambo yale yale.
Yale yale.
Matola ondoke, Matola ondoke.
Bwana, ukumbuke kwamba bima thabiti inapatikana MGen, lakini vile vile usisahau ya kwamba Kauga Kanzu Classic anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume. Hawa wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utapata Masjid Garafa pamoja na Raha Leo. Na ukitaka bima kutoka MGen, makao yao makuu yanapatikana Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale, na hapo ni hapo jijini Dar es Salaam. Lakini mawakala wa bima wa MGen wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar, huku wakikusubiri wewe kwenda kukata bima ndani ya masaa 24, nikimaanisha kwamba huduma yao haisimami ndani ya masaa 24. Nitakuletea habari njema sana kuhusiana na Serenity Sauna ambao unaona hapo chini. Shukran sana kwa kutufuatilia kwa hivi sasa.